Leo nipo na Modo, au sio bwana? Kwenye sekta zao wenyewe wanajua jinsi gani vitu vyao ambavyo wanafanya. Way back katika mwaka mmoja hivi, miaka miwili fulani nyuma, nilishakutana naye, lakini hatukuwahi kupata nafasi ya kupiga story, lakini kutokana na harakati zake anazofanya na sasa hivi anazidi kumachua, nikaona so kesi, ngoja nipige naye story, na bahati tumekutana juu kwa juu katika mishemishe fulani hivi, kwa hiyo nikaona bora leo tupige story na Kenny Kaiser. Unataka kujua mengi zaidi kuhusu masuala ya umodo, basi hili ndo chimbo lake kuanzia muda huu mpaka hapo baadaye nitakapokuwa nimeweka nukta. Bwana Kenny Kaiser,
Mwanangu, mambo vipi?
poa, niambie mnyama, michakato ni aje?
Kama kaa, harakati zinaenda safi mwana.
Bwana, kitambo sana hatukuwahi kufanya interview, lakini ulikuwepo na mchizi ambaye tulishai kufanya naye interview na nilikugusia gusia vitu fulani na ukaniambia issue zako ni model. Tulipanga kuna siku tunaweza tukaongea vitu hivi, lakini haikuwezekana, ila Mungu amesaidia, tunakuja kuongea kipindi ambacho sasa hivi sio Kenny Kaiser yule ambaye mimi namfahamu, au sio bwana? Hem, tueleze kwanza hizi issue kwa sababu hatukuwahi kupiga story. Wewe kama wewe, yani kitu gani ambacho kilikufikiria mpaka ukaenda kujitupa kwenye mambo haya ya umodo?
Mambo ya umodo mi I think ilikuwa passion tu. Nilikuwa napenda tangu niko shule, mambo ya mitindo, mambo ya nini. Kwa mimi nimetokea mkoa, nimetokea Mbeya. Sasa nilipofika Dar hapa nikawa nimepata nafasi ya kushikwa mkono na baadhi ya watu. Kwa nikajikuta naendelea kufanya wana mitindo katika ukubwa. Yeah.
Issue za umodo wengi sana wanafanya, lakini kutusua inakuwa ni ngumu sana. Hem, niambie issue ya umodo ipo kama ugumu wake kwenye kutoka, ipo kama kwenye mziki na vitu vingine ambavyo tunaona, au labda nao umodo una njia zake fulani ambazo ukizipatia basi unatusua kwa urahisi?
Huku pia changamoto zipo yani. Changamoto ni kibao kama tu sekta zingine za sanaa. Sema tu katika sekta zote za sanaa kitu kinachohitajika ni mwendelezo, consistency. Ukiwa na mwendelezo mzuri katika kazi yako, lazima utatusua tu na uvumilivu.
Sasa hivi naona blaza umetusua na kuna matangazo mengi sana naona unayafanya. Wewe kama wewe unaweza kukumbuka tangazo lako la kwanza kubwa ambalo umefanya ni tangazo gani?
Tangazo langu kubwa la kwanza, I think advertisement yangu kubwa ya kwanza ilikuwa na GSM. Nilifanyaga kazi ya kuwa brand GSM nguo zao, ile ilikuwa tangazo langu la kubwa la kwanza nahisi kufanya. Baada ya hapo nikaja nikafanya la betting, ilikuwa mwaka jana I think. Baada hapa nimekuja nimefanya ili hapa na Diamond. Yeah.
Hapo hapo kwenye kwa Diamond. Hem, tuambie kwanza, yani mchongo ulikuwaje mpaka ukaja ukakutana na Diamond na mkafanya tangazo kwanza, yani mchongo ulikuwaje mpaka ukakutana na Diamond, na tuambie ile tangazo linahusu nini?
Paka nakutana na Mondi, mi niko chini ya mtu, umeona? Niko chini ya mtu, kwa hiyo yeye huwaga mara nyingi anasimamia mimi kupata kazi. Sio kazi kubwa yani. Yeah, kwa mi simu tu iliita kutoka kwa bosi wangu kwamba oya, kuna kazi hapa iko inabidi ufanye na Mondi. Tukaongea tu issue ya malipo, then mimi nikaenda kufanya kazi.
Binafsi wewe unajua kwamba tangazo limeenda viral sana?
Yeah, tangazo limeenda viral maana simu zinaita sana nini. Naona hata mtandaoni huku DM zimeongezeka kwa.
Mara kwanza wewe kuliona sasa tangazo lilishafanyika, mara kwanza kuliona, kuna kitu gani ambacho ulikuwa unahisi kwa Kenny Kaiser future inayokuja?
Nilikuwa naona lazima tu nitaenda mjini kwa saizi maana nimefanya na watu wazito mle, niko na Mondi, niko na Official Nai, kwa nilikuwa najua kabisa moja kwa moja lazima nitaingia mjini.
Unaweza kutupa experience kidogo tangazo lile la kufanya na mtu mkubwa ambaye msanii mkubwa sana nchini, ilikuwaje yani? Ilikuwaje mpaka issue ikakamilika yani baada ya dili kupata na kukutana na Diamond na kufanya tangazo? Hem, tupe experience kidogo, na kuna watu ambao nyinyi wanajifunza kupitia kwenu nyinyi, nao wapate idea kidogo, hata kama wakija kuingia wasipate kazi kubwa sana wakiwa wanafanya kazi na watu wakubwa kama.
Sema watu wanachukulia Diamond kama kitu cha ajabu sana. Lakini mimi niliona kawaida yani. Kwa mimi niliona kawaida maana sio mara ya kwanza mimi nafanya kazi na Diamond. Na kazi naye zingine zijatoka ni kibao. Kwa for me it was normal, lakini kwa watu ambao wanatamani kufanya kazi na Diamond wafanye tu, waongeze juhudi, they'll meet him, watafanya naye kazi, lakini for me ilikuwa kawaida yani, sikuona kama kuna ajabu sana. Yeah.
Kwa sisi watu wa nje lazima tuone ajabu, kwa sababu unajua mpaka kumgusa Diamond unajua sio kitu rahisi. Nyinyi mliokuwepo kwenye sekta zenu unaweza ukaona simple, lakini inaweza ikawa simple sio simple kivyo. Hem, tupe sasa jinsi ya kutengeneza tangazo pale pale, ni kuna ugumu gani ambao mnapata, labda zile za kurudia rudia ma short short na nini, yani kuna vitu gani ambavyo huwaga vinatokea?
Yaani changamoto kama kwenye kushoot tangazo hili, changamoto iliyokuwepo sana ni mambo ya muda. Wasanii kwenda na muda inakuwa kazi sana. Kama ile tangazo tulibidi tuanze kushoot ilikuwa asubuhi saa 2, Diamond akaja kufika saa 8 mchana. Umeona? Kwa watu tumekaa pale kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8 Diamond ndo anafika. Haya, lakini kwenye swala la sijui za scene, sijui curtain nini, haikuchukua muda maana tulikuwa tunafanya watu wenye experience, kwa ilienda fast, yani haikuchukua muda sana. Lakini tu kwenye time management kwa wasanii inakuwa ngumu sana.
Tangazo tunaona, tunamwona Diamond yupo kwenye cherehani anashona, afu na kuona Mnyamwezi umevaa nini, au sio bwana, umetokelezea chiche. Mtu ambie tangazo lilikuwa linahusu nini hasa?
Tangazo yani sana sana ni kwa ajili ya kuibrand hiyo kampuni ya Hollantex ambayo iko hapa Bongo kwa saizi, wanajihusisha na masuala ya kuuza vitenge. Lakini ile tangazo mimi ni kama Mondi ndo fundi wangu, kwa hiyo mimi nimeenda pale kwa Mondi, amenitengenezea nguo, nikakutana na mrembo pale, naye kashonewa nguo na Mondi, tukapendana. Baada ya kupendana, tukaanza kuishi pamoja, tukaenda siku ya send off ya Mondi akawa ametushonea tena nguo, siku ya harusi yetu Mondi akawa ametushonea nguo, pamoja na ninapokuja kupata familia pia Mondi anatushonea nguo mimi pamoja na watoto wangu, pamoja mtoto wangu atakuja kukua, Mondi atakuja atatushonea tena nguo sisi tukiwa wazee, Mondi pia amezeeka. Maana ile tangazo lilivyotoka saizi bado kuna mwendelezo wake. Yeah.
Tunajuaga connection huaga zinazaa connection. Kenny Kaiser namjua mimi wa miaka miwili iliyopita mpaka sasa hivi ni tofauti kabisa. Kama imeshafikia hatua unapiga matangazo na mastaa wakubwa na yule umuonana naye, inawezekana kuna vitu viwili vitatu labda mmeshare idea. Tuambie baada ya hivi, naona natuambia tangazo lina mwendelezo wake. Kuna vitu ambavyo ulishagusana na Diamond labda vinaweza vikatokea huko mbele, kwa sababu wao tuna imani kwamba wakishaonanaga na watu kama nyinyi mmefanya kazi na kazi imetoka vizuri, huenda ukashangani kuna kazi zingine nyingi kutoka upande wake zikaja na Kenny Kaiser tukazidi kumuona na nini. Kuna vitu ambavyo mshagusiana gusiana na nini.
Yeah, Diamond tunawasiliana japokuwa sio sana. Si unajua Big yuko busy sana, lakini tunawasiliana. Na kazi naye, yani mimi Mondi na kazi naye kibao, na kazi naye zaidi ya 3 kubwa hazijatoka. Kwa nahisi tutaendelea kufanya kazi na soon nahisi na kuna video yake mpya nipo tena. Yeah.
Story nyingine iliyokuwepo kwamba Kenny Kaiser anaonekana anafanana sana na Kanumba. Una Patrick Kanumba, una undugu naye hivi?
Bwana, hiyo swala la Patrick unajua nimeanza kukutana nalo tangu nasoma hilo. Mi Patrick hatuna undugu. Patrick Kanumba Othman hatuna undugu kabisa, japokuwa wadada wengi wanapenda kunikompea naye, lakini we are not relatives. Lakini sio swala baya kuwa kufananishwa na mshikaji, maana ni mshikaji mmoja ambaye anafanya vizuri sana kwenye masuala ya uigizaji. Lakini mi sipendelei sana kufananishwa naye, maana mi najikubali sana muonekano wangu. Kwa hiyo wanavyonikompea naye wenyewe wanahisi kama wananifurahisha, lakini mimi sipendelei sana na hicho kitu.
Wewe mwenyewe ukiona unahisi kidogo mnaendana?
Kimtindo, swala labda la urefu tunafanana kidogo, lakini so mi siamini sana kufananishwa naye.
Mshawahi kuonana hivi labda?
Yeah, Patrick tumeonana kwenye masuala ya kazi, maana pia anaigiza.
Mshaongea ongea labda naye anawezekana akasema bwana, mbona kama nimejikutanisha hivi.
Amna, tunaga story sana na mshikaji. Yani ile tu tumekutana set, kila mtu atafanya chake, kila mtu anakula njia yake.
Kuna cover moja uliifanya mlikopo, ni nahisi ni cover ambayo ya nyimbo ya Diamond Platnumz, lakini yule mrembo kama alileta shida hivi.
Yeah, mrembo alisumbua kwenye kufanya ile cover. Sema ni changamoto tu, changamoto za kwenye project zetu hizi.
Na kitu ambacho kuna mtu wangu wa karibu alikuwa ananibonyeza na ananiambia shida nyingi zilizokuwa zinatokea, pose nyingi nini, inawezekana mnyama Kenny Kaiser ndo mahali pake ambapo anapumzika, ndo maana mdada akawa analeta shida nyingi sana.
Amna, yule mwanangu sana tu, amna, sipumziki pale, yule mwanangu tu.
Mbona nasikia kuna pozi fulani nyingi alikuwa anazileta katika location nini, masuala ya kufanya fanya mashoti, mpaka mwanangu mmoja ambaye ulimchukua, siwezi kumtaja, kile akaniambia bwana, yani mtoto alikuwa analeta pozi kiasi kwamba anaonekana kabisa mnyama Kenny Kaiser anapumzika.
Hapana bana, mimi yule mwanangu kitambo, afu mgelo yule from Mbeya kwa hamna yule. Sipumziki mimi na mtu wangu tunapendana sana.
Tunaambiwa nyinyi watu wa modeling mnakuwa mnagonganisha sana magari kwa sababu watoto wengi waga wanawapendaga sana kwa sababu the way jinsi mlivyo na nini. Tuambie kwako sasa, mnyama Kenny, imekaaje? Ni kama wengine mamodo wengine ambao tunawaona kila siku wanabadilisha kama nguo, au wewe uko tofauti na wao?
Hamna, kwa mimi hapana, yani hapana. Japokuwa DMs nini hizi zinajaa, lakini kwenye swala la kugonganisha watoto mimi hapana, sipo kabisa huko. Najilinda sana, si unajua maradhi mengi siku hizi, kwa hiyo mimi sipo kabisa huko.
Kuna washikaji wengi sana wanavutiwa sana masuala ya modeling, lakini ishu kubwa ni kupenya mpaka kutusua, inakuwa ni ngumu sana. Wewe ni mtu mmoja hapo ambaye mimi binafsi nakujua toka before huko, yani kabla hujafikia huku ambapo umefikia sasa hivi, na hustling zako nikupo nimeziona kupitia Turuki Media. Kuna watu kibao wanapenda kufanya kazi zenu, lakini ndio hivyo, wanaenda wanaenda, mwisho wa siku wanakuwa wanashindwa na kata tamaa. Wewe umeshapata experience kubwa, kuna kitu gani ambacho unaweza ukawaambia ukashare nao?
Kwa upcomings wote mimi ninachowashauri, unajua kwenye hii industry yetu kuna vishawishi vingi sana. Unajua kuna wengine wanafanya wakishaanza kupata jina kidogo, wakishapata labda wanawake nini, wenyewe wanaona wameridhika, ndo mafanikio yao, wanaamua aache. Kwa mimi napenda niwaambie wa focus katika kitu ambacho wanakitaka, katika hicho kitu ambacho wanakifanya. Kama wenyewe wanataka kufanya ili wapate wanawake, basi wakipata wanawake watulie. Lakini kama wanataka wafanye wapate pesa, wakazane yani. Lakini everything is possible yani, as long as wakiwa serious na yeah, hivyo tu.
Tunaona soko sasa hivi la filamu lina bezi sana kwa asilimia kubwa kwa mamodo kufanya movie na kufanya tamthilia vile vile. Kwako wewe Kenny Kaiser imekaaje?
Nipo katika mazungumzo na baadhi ya makampuni kama mawili hivi katika kuingia katika series. So I think hivi karibuni naingia kuna series kubwa kabisa hapa Bongo. Kwa kuna mambo tu tunamalizia, mambo ya malipo, nafasi ambayo nitacheza, vitu kama hivyo, lakini I think soon hapa hapa nitaelezea kwamba nipo katika series gani hivyo, kwa Watanzania wategemee kuniona sana tu yani.
Mjomba Kenny Kaiser, matangazo machache kitu tunaona bonge la pila lipo hewani. Inawezekana ili tangazo ambalo umefanya na Diamond nalo limechochea hivi au pila lilikuwepo before?
Kuhusu pila bwana, kazi tu, kazi ni nyingi, sio kwamba tu mpaka tufanye mambo ya modeling ndo tupate pesa, lakini japokuwa ile tangazo nimelamba hela nzuri sana, hela nyingi, lakini huu mchuma hauhusiani kabisa na mambo ya modeling, ni harakati zingine kabisa, biashara zetu kibao yani.
Dai bwana, mwisho labda pa kumalizia, kuna watu ingewezekana wengine wanahitaji kukutafuta Kenny Kaiser, hawajui Kenny Kaiser wanampata wapi, lakini sasa hivi kazi nyingi sana kwenye platforms watu ndo wanatangaza kazi zao, nikiwa na imani hata wewe kwenye Instagram yako kule ndo kazi nyingi sana tunaziona kupitia kule. Unaweza ukatuambia kwenye platform gani na platform gani ambazo unatumia, kama kuna watu wengine ambao wanahitaji wa kutafuta wafanye kazi na wewe, basi huu ndo muda sasa wa kuambia.
Jamani wa Tanzania, kama unataka kunicheck katika digital platforms, Instagram natumia Kenny Kaiser underscore, I mean Kenny underscore Kaiser 75. TikTok pia natumia Kenny underscore 75. Kwa katika mitandao ya kijamii Twitter situmii, kwa ni Instagram and TikTok only.
Dah, bwana, asante sana Kenny Kaiser. Japo tumekutana juu kwa juu, lakini na imani hapo kwa ufupi kidogo watu watakopo wamechukua vitu ambavyo sisi wenyewe tunajua kabisa kwamba vinaweza vikawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Je, Turuki Media unatupa look kwa sababu tunaona mambo si mabaya, Kenny Kaiser anazidi kunyanyua. Leo tumekupata kwa shida sana. Staili hii kweli ndio itakopo hivi hivi tunakupata kwa shida.
Hamna ndugu zangu, simu zitaita tutakamatana. So unajua sometimes tutakuwa tumebanwa, ma location manini tunatingwa sometimes, kwa hiyo simu zikiita tukiwa tuko free tunaonana ndugu zangu, maana nyewe wanangu sana kitambo.
Swala la kizushi hivi, umodo na masuala ya kubeba vyuma na nini vinahusiana?
Hamna, so sana, lakini Ni muhimu, si unajua muonekano ukiwa unabeba vyuma nini kidogo mwili unakuwa safi. Japokuwa kuna aina nyingi za umodo kwa kama inategemea, kuna plus size models, lakini kama kwenye masuala ya matangazo sio paka vyuma. Muonekano wako tuwe mzuri, keep smart, hivyo connections za kutosha nini safi.
Dai bwana. Safi sana Kenny Kaiser. Nashukuru sana bro. Next time najua tukionana tena sio pila hili.
Ah, inshallah.
Au sio?
Haina noma ndugu yangu.